Kile kilichoanza kama vuguvugu la kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 katika maeneo tofauti nchini, hii leo kilichukua mwelekeo mpya na kujitosa makanisani. Katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, kijana mmoja alifika akiwa amebeba bendera na kusitisha ibada kwa dakika chache.
Have you taken your time to read the Finance Bill 2024? As most of you are aware, if not all, this bill not only to overtax Kenyans, but also to promote oppression, which generally leads to a very poor quality of life for most people who are not as endowed as the people who are in power. We also urge you as Christians to take time to go through it in depth, as this is something that affects our nation as a whole. For a very long time, the church has been a pillar of justice and a voice of reason. This too is a matter that the church should stand firm in. It cannot afford to be impartial.
Kilichoanza kwa sauti moja kilifuatiwa na sauti za juu baada ya washirika kujiunga katika kupingwa kwa mswada wa fedha.
We as the youth welcome you to an interdenominational prayer walk today from 3 p.m. GPO to Archive. The support from the church as a whole is an important thing when it comes to ensuring the agenda of rejecting the Finance Bill 2024 is successful. We would like to urge you as Christians, pray for us and to remind you that the enemy is one, the Finance Bill. Thank you.
Hali haikuwa tofauti katika kanisa la ACK Pro Cathedral kaunti ya Nyahururu, ambapo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walikuwa wanahudhuria ibada ya Jumapili. Wahubiri wakiwa na taarifa kuhusu maandamano yanayoendelea nchini walichukua fursa hii pia kutoa maoni yao. Mhubiri mmoja akimtaka Rais Ruto kuwasikiliza Wakenya wanaoandamana.
The Gen Zs have no tribe, no religion, no class, but they are our children. They are not enemies of the nation. They are our children. We love you and we welcome you. We want to discern what you are saying, and we pray that the Lord will give us a moment of listening to one another and understanding. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another.
Katika kanisa la Nairobi Chapel, matukio ya wiki ya maandamano yaliyoongozwa na chipukizi wa Gen Z yanadaiwa kufichua sura mpya katika historia ya nchi kufuatia umoja na amani iliyoshuhudiwa.
I think you realize the Kenyan population, over 75% are in that generation. So they don't, let us not underestimate their power. Let us not. If we are wise enough, if the government was wise enough, we know that there is an issue here to be addressed.
Ujasiri ulioshuhudiwa wakati wa maandamano hayo, wakati ambapo maelfu walifika mitaani kuwajibisha viongozi waliochaguliwa, pia ulipongezwa.
Let them continue reminding us about the social injustices, corruption in our country, because that is what is happening.
Robbie Omondi, K24.